Yuboxtv.
Hali ya bidhaa kupanda bei nchini Tanzania imezidi kuzua sintofahamu miongoni mwa wananchi katika jiji la Mwanza, ambapo wengi wao wamesema bado hawajajua sababu halisi ya bidhaa hizo kupanda bei.
Kwa majina naitwa Zopinas Josephat Walioba. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo kama machinga. Ila kwa sasa hivi kulingana na huu mfumuko wa bei ulioingia sasa hivi katika taifa letu hili inatisha. Kwa sababu vitu vimepanda sana, hata yani wanadai kwamba si kwa sababu ya vita hii ya Ukraine ni si na nani na Urusi. Lakini naona kama sio sababu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havitoki huku vinatengenezwa hapa hapa, lakini bado bei ni kubwa. Yaani tunashangaa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hilo, kwa sababu sukari imepanda, mafuta yamepanda. Unaangalia mafuta, viwanda viko hapa hapa vya mafuta vinatengeneza hapa hapa. Dagaa zimepanda bei. Haya, sisi wenyewe tulikuwa tunachukua kiatu mlango mmoja tunachukua shilingi 8,000, 5,000, unakuja unauza hata 10,000. Sasa hivi unaenda mlango anakuambia viatu haviingii, robota wamepandishiwa bei. Walikuwa wanachukulia robota 250,000, sasa hivi wanachukulia 320,000. Kwa hiyo vitu, mimi nashauri serikali iangalie hilo, mfumuko wa bei unatuumiza.
Mimi nilikuwa nashauri serikali ikiwezekana ianze kuchunguza idara zile kubwa kubwa ambavyo vitu vinapotoka kule store either au kwenye magodauni makubwa. Nadhani kule ndio kuna tatizo. Wanapopandisha bei kule na huku chini lazima watu wapandishe bei. Kwa hiyo mimi naona tatizo linatokea juu. Wangeanza na wale watu wa juu waweke sekta yao ya kuchunguza watu hao wa juu kwenye viwanda hivyo au kwenye magodauni. Nadhani mtu wa chini hawezi kupandisha bei akapandisha bei from nowhere bila kuangalia kule juu anakotoa mzigo.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata kabla Ramadhani pia tulikuwa tunaandaa futari. Lakini changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni mfumuko wa bei za vyakula. Hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani imeniathiri sana, kwa sababu bei ambayo nilikuwa nauza mwaka jana futari na mwaka huu imekuwa tofauti, kwa sababu vitu viko bei juu, ina maana lazima na mimi niweke bei juu kidogo ili nipate wateja na nipate faida. Hasa kuna wateja wengine wanashindwa kumudu gharama. Hasa yani kwa sababu hiyo ina maana tayari ule mzunguko wa biashara umekuwa ni mdogo. Labda ushauri wangu tu kwa serikali ingejaribu kuangalia kwanza wafanyabiashara wa maduka wale wa juu, kwa sababu yule wa juu akipandisha bei kiholela, na maana hata wa chini naye itabidi apandishe, kwa sababu hatakuwa na faida. Serikali ingejaribu kutuangalia sisi wa hali ya chini kidogo. Mwaka jana nilikuwa nauza futari 3,000, ulikuwa unapata full package mpaka na uji, lakini kutokana na gharama zilivyopanda sasa hivi imebidi niuze 4,000, lakini na yenyewe bado unajitahidi kwa sababu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo unafanya biashara huku unatafuta upate na fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini kwa gharama ilivyo, yani hata hiyo kwa 4,000 bado unajitahidi sana.
Kupanda bei athari zake ni kwa namna ambavyo watu kwanza hawajawa tayari kulipa bei ya mabadiliko. Kwa hiyo unajikuta ni wewe uamue kwenda, wewe na abiria wako mpeleke kule kwa bei ile ambayo yeye amezoea na anayopenda ya punguzo lile lile bila kukubaliana na mabadiliko ya petroli au kufanyaje. Kwa hiyo kuna athari, mzunguko wa biashara umekuwa mdogo kwa sababu wakati mwingine unajikuta huwezi kwenda mahali ulipozoea kwenda kwa bei ile ile kabla ya kupanda kwa mafuta na ukalazimika kwenda kwa bei ile hiyo ya zamani wakati mafuta yamekwisha panda. Kwa hiyo ina athari kubwa tu, unajikuta biashara si kipato kimeshuka. Wahusika wakubwa wapo kwa sababu serikali ina waziri wake, wanaweza kupunguza hata tozo hizo, wakaangalia ni wapi ambapo panaweza pakafidia eneo lile la kuhusiana petroli au diesel isipande, ili sasa, kwa sababu ukishapandisha petroli au diesel na vilainishi vingine vyote, basi umepandisha maisha.
Hii umetuathiri kwa sababu ya mafuta na nini na sukari basi.
Kwa majina anaitwa Salum Saidi, ni bodaboda na paki Milongo sokoni hapa. Changamoto ya mfumuko wa bei ni kubwa sana kwa kila kitu. Sasa hatujui sababu ni nini, kwa nini mafuta yamepanda. Maana tunaambiwa oh, sijui sababu labda ni vita sijui ya Ukraine na Russia, hatuelewi ni kweli au tunadanganywa tu ni siasa. Sasa tungeomba tu serikali pengine labda ifanye jitihada zozote za kuweza kupunguza mafuta, maana mafuta sasa hivi tunanunua mpaka 3,000 na mia ngapi. Sasa tunajiuliza ni kwa nini yani ghafla tu mafuta yamepanda, wakati sisi tumekaa kwenye kipindi cha corona zaidi ya mwaka mzima, lakini mafuta ya kupanda tulikuwa tunaona kwenye 2,600, 2,700 na 800.
Sasa kibiashara imeniathiri kwa sababu gani? Unaweka mafuta sasa hivi kiweke 3,000, 3,000 kamili lita moja haifiki. Kwa sehemu ambayo ulikuwa unamwambia mtu umpeleke kwa shilingi 1,000, ulikuwa unampeleka kwa 1,000, ukimwambia 1,500 bei mafuta yamepanda hakuelewi. Sasa huwezi kushinda hapa, umepata watu 10 wa shilingi 1,000 moja, wewe unaambia 1,500. Kwa hiyo unalazimika ufanyeje? Uende. Sasa ukienda unaweza ukabeba lita moja ulikuwa unatoa labda shilingi 12,000, 13,000. Sasa hivi lita moja unatoa shilingi 8,000. Kwa hiyo nini kifanyike? Serikali mimi naomba labda ifanye tu taratibu, ijaribu kupunguza mafuta. Yaani bora ifanye vitu vingine vyote, lakini kwenye mafuta ndio ituangalie hapo, maana mafuta ndio kila kitu. Bora vitu vingine vipande, lakini mafuta yawe bei ya chini kidogo.
Siku chache zilizopita, maswali mengi ya wananchi yalijibiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ambapo alisema viongozi wawaambie ukweli wananchi juu ya sababu za kupanda bei.
Wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta, na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Sasa hivi kutoa kontena kutoka China ya bidhaa kuleta Tanzania, wafanya biashara kwa wanalipa kwa kontena ya futi 40 nadhani dola 1500. Sasa hivi ni dola 8,000 mpaka 9,000. Hii inakwenda kuingia kwenye bidhaa nazozileta.
Aidha, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa tamko juu ya hali hiyo, ambapo amewataka wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa muhimu washushe bei mara moja walizozipandisha pasipo kuendana na uhalisia wa masoko.
Karibuni kumekuwepo na taarifa za uhaba na upandaji wa bei usioendana na uhalisia wa soko kwenye bidhaa za ujenzi, vyakula, nishati na pembejeo za kilimo. Kufuatia taarifa hizo, nilielekeza Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuunda jopo la wataalamu ili kufuatia taarifa hizo. Wizara hiyo kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa Takwimu na Tume ya Ushindani ilifanya ufuatiliaji na tathmini ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu zinazozalishwa nchini na zile zinazotumia malighafi kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na upandaji huo wa bidhaa muhimu. Hatua hizo ni pamoja na usimamiaji wa sheria za ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo inazuia kupanga bei. Hatua nyingine ni serikali kutafuta vyanzo mbadala vya upatikanaji wa bidhaa na kuweka mfumo wa kusimamia masoko ya awali na minada. Mheshimiwa Spika, serikali inawaelekeza wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa muhimu kushusha mara moja bei za bidhaa zinazopandishwa pasipo kuendana na uhalisia wa soko, ikiwa ni pamoja na kutotumia kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresma kupandisha bei bila sababu yoyote ile.
Karibu naendelea kutazama taarifa zinazofuata hapa hapa Yuboxtv. Usisahau kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama Yuboxtv, lakini pia usisahau kutembelea tovuti yetu inayojulikana kama www.uboxmedia.com.
Yuboxtv.